Naam.
Una jambo nataka kujua.
Mimi bwana nina jambo nataka kujua, na kama kamanda utaniruhusu nikuulize, basi maelekezo nitakuwa nimeyafuata kiasi hicho.
Na. Karibu sana.
Sisi ni wasanii, ndio professional wetu. Kwa mfano mimi nimeimba miaka 13, lakini wapo wasanii wenzangu ambao tunawakilisha hapa kupitia Jahazi, wapo wa Bongo Movie, wapo wanamuziki ambao sisi ukiangalia nchi zingine labda Marekani na sehemu zingine zilizoendelea, wana sehemu zao wanaweza kuzitumia.
Ndio.
Kwa mfano mtu leo una script unataka kufanya ya kijeshi, kule zipo ambazo unapata kila kitu, lakini
Na.
Mm.
sisi hapa bado nchi yetu ndio inaendelea, hatuna hizo studio na vitu kama hivyo.
Hatuna hizo studio.
Je, kwa mfano mimi na wimbo au leo hii unawatokea watu kama kina Lamata kina nani wanataka kuigiza, lakini watake ile picha halisia ya kijeshi lakini katika maigizo. Hili kamanda likoje? Tunaweza kuja hapa tukapatiwa maeneo ya kijeshi na nguo zetu ambazo zitakuwa zina mfanano wa kijeshi, mabunduki ambayo yako sio yale halisia, lakini yani tupate ile picha halisia.
Mm. Dummies.
Hii ikoje kamanda?
Nikushukuru. Swali lako kidogo ni la kati. Ni swali zuri, swali kubwa, lakini lenye mashiko mapana. Na hakika umeuliza swali ambalo heshima yake ni nene. Sheria inasema tukienda kwenye kama sijakosea, nafikiri niko sahihi, katika kifungu cha 178.
Mm.
Hiki kifungu cha 178 katika sheria ya kanuni ya adhabu ambacho ni sura ya 16. Sheria hiyo ilifanyiwa marejeo mwaka 2022, mwaka 2022.
Mm.
Inatoa ni nani wa kutoa vibali au iweje kwa wasanii au kwa wasio wasanii.
Mhm.
Sheria hiyo inasema katika hicho kifungu cha 178 katika mabano kifungu cha kwanza katika mabano inasema yeyote mwenye kuhitaji kutumia mavazi, na sio mavazi tu haya ambayo tunaona kofia, viatu, nini, mpaka vifungo,
Mm. Ndio.
mpaka ile tunasema
Mm.
beji ambazo zinafanana au ni zile za kijeshi.
Ndio. Mhm.
Sheria imevitaja hivyo vitu vyote, inasema mwenye kuhitaji na ambaye amepewa mamlaka na sheria hiyo ya katiba, ana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Rais.
Mm.
Okay.
Lakini Mheshimiwa Rais, sheria hiyo katika kifungu cha pili katika mabano inasema wenye wale wawakilishi wa Mheshimiwa Rais ambao wanakasimiwa madaraka na mamlaka wanaweza kuombwa na kutekeleza ombi hilo. Sasa hii inakwenda sambamba hata na wafanyabiashara. Wafanyabiashara kwamba analeta labda kwa ajili ya kuwauzia wasanii wafanye maigizo yao au kibali cha kununua au kibali cha kuuza. Katika sheria hiyo ambayo nimesema ya kifungu cha 178 katika kifungu kidogo kwenye mabano cha 3 imempa mamlaka, anasema Inspector Jenerali wa Polisi.
Mm. Mm. IGP.
Sasa tumeona kuna mamlaka amepewa Mheshimiwa Rais na katiba katika kifungu cha kwanza kidogo, kifungu cha pili kwenye mabano, yeyote atakayekasimiwa na Mheshimiwa Rais, na kifungu cha tatu katika kidogo cha tatu katika mabano, Inspector Jenerali wa Polisi IGP.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni akina nani katika kile kifungu cha pili katika mabano wanaokasimiwa? Wale ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo husika, ndio sheria inasema.
Okay.
Sasa tunakwenda katika maeneo husika, tuache maeneo mengine yote tuende katika yale maeneo ya wasanii.
Mm.
Pale kuna BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kuna COSOTA ni chama.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Ndio.
Sasa wale wasanii wakienda pale, wao wanajua maombi hayo wanayapeleka kwa nani.
Mhm.
Ni kwa kufuata zile ngazi za kuomba. Msanii anawajibika kwa BASATA, na msanii anawajibika kwa COSOTA. Kwa hiyo wale wanawajibika kwa sababu ya zile mamlaka walizopewa kuwaombea wasanii, aidha mavazi au eneo au waruhusiwe kufanya maigizo au kuvaa mavazi yanayofanana na yale. Na umelisema ile la silaha. Kipindi cha hivi karibuni kuna msanii mmoja, sitamtaja jina, alionekana kulia na silaha na mavazi yale wa hapa hapa nyumbani.
Wa hapa nyumbani.
Sasa kuna mwingine anaweza kahisi ile ni silaha ya kweli, kumbe ni toi, na yeye akatafuta ili aipate aweze kuigiza. Unakuta sasa naweza ikawa ni hatari kwa maisha yake au kwa maisha ya mtu mwingine.
Mambo.
Ya mtu mwingine.
Kwa hiyo kamanda, kwa kifupi, maelekezo yetu lazima tuanzie BASATA
Na
BASATA.
sasa na wanakupa njia na linawezekana.
na COSOTA huko, na wao ndo watatupa njia jinsi gani ya kufika, lakini jambo linawezekana.
Yeah.
Kama nakuona video yako mwingine.
Inayofuata.
Sababu niseme kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni jeshi ambalo kwa kweli ni kili kabisa, ambalo ni jeshi lenye usikivu.
Ndio.
Na nimnukuu, niombe nimnukuu mkuu wetu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, kwa mara kadhaa amekuwa akisisitiza kwamba atakuwa na furaha pale anapoliongoza jeshi lake linalokimbiliwa na wananchi, na atakosa furaha pale jeshi lake linapokimbiwa na wananchi. Sasa tumpe nini zaidi ya furaha? Ni kukimbilia katika jeshi letu la ulinzi na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana.
Kuna ile hofu labda, na sasa hivi uzuri unajua kila mtu anashangaa tumekuja hapa, mko rafiki sana na sisi, tunapiga story huko nyuma, tunakunywa chai, nyuma kuna makamanda tena hapa mafando, lakini tuko nao vizuri. Kuna ile hofu ambayo iliingia mtaani na hasa matukio, sijui mtu ameingia amejichanganya kidogo, ameingia kwenye eneo la kijeshi, basi watu wanasema wale shughuli hawana shughuli nyingi, watachukua baba labda chuchumaa, labda piga push up, au unaweza ukapewa kazi ya kufanya. Matukio kama hayo na sisi wananchi tunakuwa tunasikia au labda kwa baadhi fulani tushai kuyaona, unazungumziaje yani mipaka ya kijeshi na sisi wananchi kwenye hizi shughuli?
Ni vema niseme ni vema na haki, kwa sababu kuingia kwenye kambi za jeshi kuna vitu au sura za aina mbili. Kuna yule anayeingia kwa nia njema, kwamba kwa nia njema aidha amepotea njia au ana jambo lake. Na si kwamba wananchi hawaingii. Sisi tuna interact na au tunachangamana na wananchi kila kukicha. Hapa tulipo ni kambi ya jeshi, lakini tumeona watu wanacheza
Wacheza gofu hapa
wa Afrika na kwa wasio wa Afrika, watoto na kwa watu wakubwa.
Na kuna kumbi
Hapa tulipo kuna kumbi pia za sherehe, za nini, za harusi, za mikutano vinafanyika kambini. Ni kuomba kibali cha kuingia. Na ile ya kwamba mtu ameingia kambini, ameonekana, amerushwa kichura, amefanya nini. Unajua kuna dhana ambayo dhana hili jengeka. Nikiri kwamba lile jeshi la kikoloni lilikuwa na mambo kama hayo. Lakini jeshi hili tulilonalo kwa sasa ambalo lina amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lina mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, lina mnadhimu mkuu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, ni jeshi ambalo la weledi, ni jeshi la kisasa. Nimesema jeshi hili linaongozwa na sheria, taratibu na kanuni. Na kwa maneno niliyomnukuu mkuu wa jeshi kwamba anapenda kuona wananchi wanalikimbilia jeshi, si wananchi kulikimbia jeshi. Kwa hiyo vitu hivyo sitarajii kama vitakuwepo na wala siamini kama vipo.
itakuwepo. Kwa kisheria na kanuni zile haipo ile.
Kisheria na kanuni, nimesema kuna makundi mawili. Kuna kundi umekuja wewe kama wewe, umekosea njia au umekuja kutembea au umeomba kibali, unakaribishwa. Sasa niwarudishe upande wa pili wa shilingi kwamba mtu amekuja kwa nia hovu, Amekuja kwa dhamira mbaya na si Mtanzania, amevuka mipaka huko kwa nia yake hovu.
Kwa nia hovu. Nia hovu.
Hii chai tunayokunywa leo, ye chai yake itakuwa tofauti na hii. Mimi niwaombe niishie hapo katika kulijibu hilo,
Itakuwa kitofauti.
Ni zile adhabu unaambiwa bwana, maji haya hapa, chukua kisoda, jaza sim tank. Ndio hizo kipotoshi, unasikia?
Hatari.
kwa sababu jukumu letu la msingi kikatiba ni kuilinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wake na mali zao. Jukumu la msingi kabisa kwamba tunailinda kwa mujibu wa katiba. Sasa mipaka yetu iko ya aina tatu. Kuna mipaka ya ardhini, kuna mipaka ya angani na mipaka ya kwenye maji. Kwenye maji kwa maana kuna bahari, kuna mito na maziwa. Sasa yule ambaye anathubutu kwa nia ovu na kwa dhamira mbaya kuvuka mipaka hiyo kwa nia hizo, jeshi linamshughulikia. Lakini kwa mwananchi ambaye ni Mtanzania hatumshughulikii Mtanzania. Jeshi la Ulinzi na Wananchi wa Tanzania linamshughulikia adui. Na adui sitarajii kama ni mwananchi Mtanzania wa kawaida, adui ni yule ambaye anatoka sehemu hizo mwenye nia ovu.
Na mwenye nia ovu.